Tupo hapa bro, inakuwaje?
Sisi ndo
Leo tumepiga pira Changanyikeni ambalo tumewachanganya wao. Tumepiga pira Changanyikeni. Piga pira Changanyikeni ndio imewachanganya hawa. Pira Changanyikeni ndio imewaharibia hawa. Hawa hatuwezi. Hawa hatuwezi.
kalewa huyo.
So no kulewa, no.
Haongei chochote.
Yanga
Pira Changanyikeni, pira Changanyikeni.
unamwambiaje mshikaji?
Huyu mshikaji kwanza, jambo la kwanza hajielewi. Ukimwangalia tu appearance yake nampa pole. Hapa alipo anaonekana kabisa kama aliweka ahadi nyumbani tayari kashaliwa. Umeona bwana, kwa hiyo hana cha kuongea. Yeye mwenyewe anajifariji kutokana na nafsi yake. Mimi niseme ukweli. Mimi niseme ukweli. Tanzania hakuna timu bora yenye viungo bora, mabeki bora, forward bora kama Simba Sports Club. Mabaki wote wana uwezo.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Simba bila Chama hakuna. Simba bila Chama hakuna. Tuwadhibiti wamekaa sehemu sawa tumewafunga. Tuwadhibiti wamekaa sehemu sawa tumewafunga. Mungu tu amewasaidia. Mungu tu amewasaidia. Mungu tu, haleluya. Kuna nyimbo inaitwa Haleluya, Rose Muhando. Rose Muhando alichokifanya leo, Rose Muhando amewasaidia. Yanga ndio kila kitu.
Sasa ule mpira inakuwaje? Wananchi wale utopolo.
Mbona Simba unaenda na Kingola?
Oh, fresh fresh.
Subiri Kingola sasa hivi.
Fresh eh? Kaka inakuwaje?
Poa ndugu yangu, niambie.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Eh bana, leo game imeisha sare. Yanga mmefeli wapi kushindwa kuendelea kuongeza lile goli moja mfikie tatu kama ahadi ambazo nyingi sana mashabiki waliahidi watamfunga Simba goli tatu?
Kwanza napenda kushukuru Mungu, mchezo umeisha salama. Hakuna majeruhi upande wote mbili, kwa Simba kwa Yanga hakuna majeruhi wowote. Mpira siku zote una matokeo matatu. Ndio maana hata siku ile nilikwambia pale mpira matokeo matatu. Mimi nitakubaliana na kila matokeo nitakayoyapata. Nikibahatika, nilikwambia nikibahatika nikimfunga sawa, nikipata sare sawa, akinifunga sawa. Mpira ndio hivyo. Siku zote wakubwa wawili wakiwa wanacheza kuna mambo mawili hapo. Sana sana mmoja hapo atataka kumfunga mwenzake, lakini mmoja hapo akipata sare inakuwa sio mbaya, kutokana kama mimi sasa hivi nina pointi 20 kama na 4 na Azam ana pointi 25, mwenzangu ana pointi 20, tofauti ya pointi 4 zile zile zimebaki. Na hii ligi mzunguruko upo mwingi. Kwa hiyo sio mbaya hata raundi ya pili tukionana atakamfunga mwenzake is okay, sio mbaya.
Katika ligi kuna mechi nyingi sana, lakini katika mechi hizo zote hakuna mechi yoyote ambayo ina marefali sita. Katika mechi hii ya dabi ya Kariakoo leo kulikuwa na marefali sita. Unadhani kwa upande wako wewe wale marefali walifanya kazi yao kwa usahihi kabisa?
Mimi nasemaga kila siku marefa wa Tanzania wanafeli sana. Kila siku mimi swala naliongea kuhusu swala la marefa. Hata akiwa marefa 10. Hata akiwa marefa 10, kama hujui, hujui tu. Mimi nawaambia chama cha marefa waangalie, kwa sababu hapa kila mtu anakuja hapa anakuja kupata nini? Burudani. Hakuna mtu anakuja hapa kupata stress nini, haitakiwi mambo kama haya.
Unadhani leo refali alikuwa sehemu gani?
Sehemu nyingi tu alikuwa, kuna sehemu zingine Simba anachezwa faulu anaacha, Yanga anachezwa faulu anaacha.
Penati alionyimwa Simba.
Penati ndio kama nilivyokuambia, mwamuzi wa mwisho ni refa. Yeye kaona sio penati, kwa hiyo mimi siwezi nikapiga kelele kwa sababu yeye ndo mwamuzi wa mwisho. Yeye kaona sio penati. Sasa kama mimi mshabiki nitasema penati sawa, nitafanya nini? Kati yeye ndo mwamuzi wa mwisho. Sina jinsi, lakini nawaambia marefa wa nchi hii, tuchezesheni mpira kwa haki. Hii kwa sababu kuna maisha baada ya mpira. Kama mimi mke wangu ni Simba, mimi ni Yanga, mkwe wangu mimi nilienda kumolea mwanae Simba Sports kabisa, ana kadi ya Simba. Mimi mkwewe ni Yanga. Kwa hiyo kuna maisha baada ya nini? Baada ya mpira. Umeona, yani kuna maisha baada ya mpira. Usitoke refa na matokeo yako huko kuja kuumiza watu hapa uwanjani, inakuwa haileti fair. Kama hapa kwa Mkapa, kama mimi hata kama mimi hapa nikifa mfano, watakuja baadhi ya washabiki wa Simba kunizika, au na mimi mmoja wapo wa Simba akifa nitaenda kuzika. Ndio maisha ya mpira alivyo.
Kweli. Wanasema kule Simba akikosekana Chama mambo yanakuwa magumu. Vipi kwenu leo ameumia Lamine Moro, tumeona ukuta umekuwa dhaifu. Unadhani bila Lamine mtakuwa mnafungwa fungwa sana?
Hamna wachezaji kama Yanga hapo wachezaji 23 na kila mchezaji inabidi aipambanie nembo ya Yanga Afrika. Kila mchezaji inabidi aipambanie nembo. Kama Lamine Moro kaingia, Makapu yupo, ataperform. Ila mimi narudia tena, marefa Msitoke na matokeo yenu uwanjani. Kila siku ni swala mimi naongea. Hakuna kitu kinachoniuma mimi kama marefa wetu kutokwenda AFCON. Kwa nini marefa wa Tanzania hawaendi AFCON?
Kama hivi ataendaje AFCON?
Kwa nini? Kwa nini marefa wa Tanzania AFCON hawaendi?
Ule falia
Bana, asante kaka.
Poa, shukrani.
Vipi?
Inakuwa good, inakuwa good.
Kabla ya game tulipiga story na ukatamba sana kwamba leo mnyama anakufa. Umepokeaje sare ya leo?
Hii sare ya leo kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwalazimisha wao sare. Unajua siku zote mdogo wako unapompiga kibao akakulazimisha akafosi na yeye akurudishie. Akibahatika kibao kikakunasa, ina maana wewe kama kaka mtu unaweza ukamsamehe. Kwa hiyo ninawasifu sana Simba, wamecheza mchezo mzuri, lakini siku zote ni kwamba hawa wadogo zetu hawa walikuja na matokeo ya kwamba watashinda, lakini mwisho wa siku tumeonesha mpira ambao ni wa kiulaya Ulaya, mpira wa kibayani bayani, umenielewa? Na ndio maana tumeweza kuwaonesha kwamba sisi tuliwashika sehemu zote kipindi cha kwanza, lakini bahati mbaya mchezaji wetu Lamine Moro aliumia na ndo wakapata nafasi ya kuweza kurudisha uhai, umenielewa? Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa pointi moja, lakini sasa hivi tumefikisha tayari pointi 24. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumewazidi.
Bana, wanasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mashabiki wengi sana wa Simba wanasema leo waamuzi wote walikuwa upande wa Yanga. Simba wana sikiliza.
Jamani.
Mashabiki wanasema penalti za halali nyingi sana Simba wamenyimwa.
Wamewaonea marefari waliochezesha mchezo. Marefa wamecheza mchezo huu kwa haki na sawa kabisa, hawajamuonea mtu. Lakini haya madude yameshaona kwamba msimu huu hayana yao, ndo maana yameanza kulalamika.
Beki yako inaonekana ikiwa ina hofu sana endapo Lamine Moro akitoka. Unadhani hawajiamini au tatizo liko wapi?
Of course sisi tuna ukuta wa Yeriko. Tuna ukuta wa Yeriko. Kwa hiyo ukuta wa Yeriko upande mmoja unapotoka ni lazima wasiwasi kidogo iwepo. Na ndio maana wametumia nafasi hiyo, kwa sababu Lamine Moro alipata injury kidogo, basi ikawa hivyo na wamebahatika wamerudisha goli.
Nataka kufahamu neno moja kwamba umeongoza mechi mpaka dakika za mwisho kabisa, wanakuja kutoa suluhu au wanakuja kusawazisha. Una lolote la kujilaumu kutokana na matokeo ya leo?
Mimi sina lolote la kulaumu, niwashukuru tu wachezaji wetu na niwasifu na nimsifu sana kocha wetu kwa kuweza kuumudu. Kwanza ukiangalia wachezaji wetu karibia wengi, asilimia kubwa ni wageni, ni wageni wa dabi, lakini yenyewe yanajua hustling za dabi, yana uzoefu wa dabi na ndio maana yanajisifu sana. Lakini mwisho wa siku wachezaji ambao ni wageni wameweza kuwakamata sehemu mbaya, basi wamewalazimisha sare. Yeah.
Hapo hapo. Bro, umesikia maneno ya mshikaji, ni kweli?
Yeah. Nimeyasikia. Refa akachezesha katika kanuni zake zote zinatakiwa. Isipokuwa tu yule babu yao alikuwa hamwezi kumkaba yule mtoto.
Onyango.
Umeona? Hawezi kumkaba. Ile alikuwa anataka kufunga bila kumcheza. Isipokuwa tu Mwenyezi Mungu amewabeba na wana vitoka moja moja, fair game.
Okay, kuna baadhi ya penalti zili
Umeona bwana? Lakini unasikia? Yaani leo wamepata wao sare, sisi bado hatujafungwa, tuko pale pale. Ndio timu pekee haijafungwa mpaka dakika hii na tufunge tunachukua kombe. Ndio. Niulize.
Wewe tulia wewe. Njoo, njoo.
Umesikia? Yaani jamaa umesikia?
Usimchangie mwenzetu.
Yaani jamaa kwa kifupi yeye ameshinda.
Usimchangie mwenzetu.
Umesikia? Umesikia? Kwa matokeo haya, kwa matokeo haya, kwa matokeo haya, umesikia?
Tulia.
Umesikia? Oya, gereza, mzagereza. Kwa matokeo haya, kwa kifupi wao wameshinda.
Usimchangie mwenzetu.
Sisi tumeumia, hii mechi tumeshachukua pointi tatu muhimu.
Sawa.
Umeona?
Usiongee na huyo, ongea na mimi baba.
Umeona hii mechi yeye anafurahia ameshinda. Kwa sisi tumepoteza pointi mbili zake.
Nani akwambia kashinda?
Sasa wana Jangwani.
Yeye anafurahia. Sisi tumeumia.
Wana Jangwani wanaonekana
Hajafurahia.
Au anafurahia.
Hajafurahia.
Kumbe anaongea tunaposhangilia.
Anafurahia.
Mimi nasema kitu kimoja. Siku zote huwa kuna ubishi kwamba nani huwa anashangilia sare.
Maliza mzee Magereza. Ndio.
Waandishi siku zote wanawaambia nani huwa
Mimi hajawahi kushangilia.
Ngoja.
anashangilia sare. Nafikiri leo jibu mmelipata. Nachoomba kitu kimoja, mechi ya leo imekwisha. Tuangalie mechi inayokuja. Simba kapata sare, Sisi tumepata sare, Simba yuko nyuma yetu.
Nyie kushangilia.
Simba yuko nini? Yanga mpaka muda huu nazungumza hajafungwa na timu yoyote. Tuna pointi 24 mpaka muda huu. Kama niko sawa.
Kama bro, kuna haja ya kuendelea kutumia marefali sita?
Haja ipo hata 12. Acha sita, hata 12 wanafaa.
Sasa leo kulikuwa na marefali sita lakini walishindwa kuona penalti ya Simba.
Penalti ya Simba uliona?
Umeona?
Uliona?
Ndio nimeiona
penalti ya Simba. Refa naye ni mwamuzi, hajaona ile. Ile hajaona.
Maana ya kuwa na marefali sita, maana akishindwa kuona refali wa katikati, wa nyuma goli aone.
Refa binadamu hajaona ile.
Bana bro.
Umesikia?
Bila biliani kweli Simba lilicheza?
Hamna biliani pale. Labda wale maharage. Wale maharage nakubali. Hamna bila biliani. Walikuwa na ngoja. Kipindi cha kwanza, kipindi cha ngoja. Umecheza nini? Hiyo ni mipango ya kocha.
Kocha gani?
Kipindi cha kwanza kwa nakufa 2-2.
Piga mzee
Oya, point ya msingi ni hivi, sawa.
Ya, mimi ni shabiki lakini sasa hivi sio lialia, mimi ni shabiki wa furaha, wa kufurahia. Ila leo nimetoka nalia kwa sababu kitu kilichonipelekea kuumia au kulia ni kwamba nimetoa sare na timu ya kawaida sana katika ligi kuu. Yaani nimetoa sare na timu mbovu isiyo na mipango, yenye wachezaji wabovu wasiotambua wanafanya nini kwa wakati gani. Hicho ndo kitu kilichoniumiza mimi siku ya leo. Na majonzi kweli, kwa sababu mimi nilitarajia naweza nikapata ushindi wa goli 2 na kuendelea 3 4. Sawa, kulingana na wachezaji nilionao, kulingana na timu nilionayo, kulingana na kocha niliye naye. Sikustahili kupata sare na timu ya kawaida kama Simba.
Wanasema kwamba refa alikuwa upande wenu sana siku hii ya leo.
Kwamba
refali, watu wanavyosema mashabiki na watu wengine wanasema kwamba refari alikuwa upande wa Yanga sana leo.
Hapana, mpira ni mchezo wa wazi. Mpira wote tumeangalia dakika 90 kwamba refa, mimi refa leo naweza nikamsifia kwa sababu alikuwa fair sana, japokuwa mimi ndo nimeumia. Ila refa alikuwa vizuri kwa sababu kuna muda Simba walivyoona wameshindwa mipango kutafuta goli, wakaanza kutafuta zile penati, yani wanalazimisha kwamba Miquissone aingie, akiguswa kama walivyozoea ni itoke penati. Hapana, penati haiwezi kutoka hivyo. Chezeni mpira, tengenezeni goli, fungeni, refa akatae, mwanze kulalamika kwamba refa amewabeba Yanga. Lakini kama ukuweza kutupia goli ndani ya dakika 90, huwezi kulalamika kwamba refa mbovu amewabana upande gani. Faulo tuko tunaziona ana kila sehemu, kadi zimetoka na sisi Yanga tumepata kadi, nafikiri Faisal Salum ameonyeshwa kadi ya njano. Sijaona sehemu gani refa amebeba. Ila tu naweza nikatoa ushauri kabla ya yote kwa timu ya Simba, kwa sababu huyu ndo ananiwakilisha mimi kimataifa. Umeona? Nataka niwaambie Simba wabadilishe, dirisha dogo linakuja. Baadhi ya wachezaji wawapunguze upande wa beki, hakuna beki Simba. Kwa hiyo waangalie wanakwenda kucheza michuano ya kimataifa. Kama wakicheza kama wanavyoendelea kucheza hivyo, watakula 5 5 5 5 5 nyingi sana. Mimi sasa nataka nimwambie kwamba alinifunga 4 kwenye kombe la shirikisho, sawa? Kombe la Azam Federation. Alinifunga kati kipindi hicho wana maduka yao hapa Jangwani. Lakini sasa hivi hamna duka hata moja. Yaani sasa hivi kuna watu wa kazi tu. Ukienda pale unakutana na nondo tu. Na unakutana na ukuta wa Berlin. Sawa, huwezi kukuta duka hata moja pale Jangwani. Ndio maana tumewasafisha wote wale maduka. Tumeyatoa, tumeingiza wachezaji wapya wanaojitambua. Na nataka tena kwa wasemaji hapa, natuma salamu kwa Haji Manara kwamba awaambie mashabiki wa Simba vitu vya kweli, aitangaze Simba kiuhalisia. Yaani Simba aielezee jinsi ilivyo na uwezo wake. Kwa mtu aliyopo South Africa anasikia Simba Simba, akisikia neno Simba, akimwangalia Manara anavyoikuza Simba kama uwanja wa taifa ukubwa wa Simba, lakini inapoingia uwanjani mpira wanacheza ni mbovu kabisa. Wachezaji wao kama Chama, Miquissone, yani hao bado, yani bado hawajafikia level ya kusifiwa hivyo. Umeona? Hawajafikia hiyo level. Sisemi ni wabaya. Nieleweni. Naomba nieleweke. Sijasema wabaya. Yaani namna wanavyosifiwa Chama na Miquissone bado hawajafikia ile level ya kusifiwa hivyo. Bado na kazi. Umemwona leo Chama kacheza mpira kibisho sana, kibisho mno. Mimi sina striker. Mimi leo striker wangu ametupia. Sijaona striker wa Simba alofunga goli. Goli ni goli brother. Goli ni goli. Sisi ni watu wa mpira. Saponge amefunga goli. Simba amefungwa na Saponge. Haya, mimi Onyango hajanifunga, amechomoa kwa sababu sisi tumechomeka, yeye akachomoa, hajanifunga Onyango. Sawa eh? Saponge amechomeka, afu amechomoa Onyango. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nataka niwaambie hakuna striker anaweza kuifunga ukuta wa Yanga.